Kwa upande wa sekta ya elimu, yapo mambo kadhaa ambayo serikali imeyafanya kwa kipindi cha miaka 5 yakiwemo: moja, ongezeko la miundombinu na samani. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi kubwa kwako kwa kuhakikisha miundombinu na samani vinapatikana katika mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa walimu na wanafunzi, kufuatia wewe mwenyewe kuasisi mpango wa elimu bila malipo na kuwepo na ongezeko kubwa la wanafunzi nchini. Mbili, upandishaji wa madaraja na marekebisho ya mishahara kwa walimu. Mheshimiwa Rais, tunaomba kutumia fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa kuruhusu zoezi la upandishwaji vyeo na urekebishaji wa mishahara kwa walimu na watumishi wengine. Zoezi ambalo lilikuwa limekwama kwa kipindi cha mwaka kuanzia 2014. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, hadi kufika tarehe 31 Juni mwaka 2020, serikali unayoiongoza ilikuwa imepandisha vyeo na kuwabadilishia mishahara walimu wapatao 121,534 kati ya walimu wote nchini wapatao 267,272. Tunaamini kuwa kupandishwa daraja, yani cheo, ni zaidi ya nyongeza ya mishahara kwa watumishi. Tunashukuru sana. Mheshimiwa, namba tatu, malimbikizo ya madeni yasiyo ya mishahara. Mheshimiwa Rais, hadi kufika mwezi Desemba mwaka 2019, serikali unayoiongoza ilikuwa imeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 12.05. Aidha, tunaamini serikali itaendelea kulipa kiasi kilichobaki kadiri uhakiki unavyokamilika ili kuondoa malimbikizo yasiyo ya mishahara. Tunayo matumaini makubwa sana kuwa serikali itakamilisha malipo hayo. Nne, malimbikizo ya madeni ya mishahara. Mheshimiwa Rais, hadi Desemba 19 walimu wapatao 19,669 waliokuwa wanadai serikali madeni ya mishahara kiasi cha bilioni 19.18 walikuwa wamehakikiwa na kulipwa. Tunaipongeza serikali kwa kuwalipa walimu hawa.